Mimi sasa nyingine siku nyingine nikarudi tena solo na kabike.
Mm. Mm.
Nikampata tena wapi?
Yeah, uko studio.
Sasa si anaanza zile zake, "Buda unahangaika.
Mm.
Unatokanga na hii bike huko bwana."
Mm.
So tukakutana sisi wote wapi? Kwa the Herbalist, Mike Black and Herbalist.
Mm. Mm.
Mimi, Prof na Lemarti.
Mm.
So tukiwa kwa hiyo harakati ya muziki nini nini, nani akaingia? KRG.
KRG, yeah.
KRG akakuja, ilikuwa kama around 20 2018.
Mm. Mm.
2018 mwanzo mwanzo. Juu hata hiyo ndio ilikuwa tu ngoma nimetoa. 2018 ama 2017 actually.
Mm.
2017.
Mm. Mm.
2017 mwanzo mwanzo. Juu sasa hiyo time ndio nimeingia tu Nairobi hiyo.
Mm.
Hata sikuwa nimerecord, hata nilikuwa nimerecord Yes You Do, nakumbuka I had Yes You Do. But sasa sikuwa nimefanya vitu mob Grandpa.
Yeah.
Bado nilikuwa na stay kwa Lemarti.
Yeah.
Yeah. So hiyo time ndio tulipatana na KRG.
Mm.
Alikuja hapo bana, unajua KRG bana ni msee kubonga bonga nini. Mimi nilikuwa na kabike.
Mm. Mm.
Mimi nilikuwa nimenunuanga kabike ka mountain bike.
Mm.
Nilikuwa natembeanga nako. Lakini ni kale unaweza kunja kunja hivi uweke kwa bag na ukavae.
Mm. Yeah. Oh.
Si unajua kale tule tuna
Mm.
Mm.
inaga bolt like zile za chuma.
Mm.
Unaweza kunja kunja hivi na unaingiza kwa hadi wheel.
Mm.
Na kunja tu hivi na inaingia kwa bag na unabeba.
Mm. Mm.
Ukisikia umechoka naye. So lakini nani pia nilikuwa natoka naye Karen.
So hiyo kwa unatoka nayo Karen ukienda studio Kibich.
Nikikuja naye studio Kibich ama ni saa zingine nikikuja naye kwa Mike Black hapo.
Mm. Mm. Mm.
So napitia tu ya Galeria.
Mm. Mm.
Kwa teremka na ya Galeria. So sasa siku tulipatana na KRG ya kwanza, mimi si tulikuwa kwa hiyo gari ya tulikuwa na Mini Cooper, kama Mini Cooper fulani hapo ilikuwa Lemarti.
Mm.
Tukajuana na man, tukajuana na yeye nini, tukachukua na contact nini nini.
Mm.
Mimi tukaenda. Mimi sasa nyingine siku nyingine nikarudi tena solo na kabike.
Mm. Mm.
Nikampata tena wapi?
Yeah, uko studio.
Sasa si anaanza zile zake, "Buda unahangaika.
Mm.
Unatokanga na hii bike huko bwana.
Mm.
Hey, mgongo si unasikia safi sahi." Si ile tu story za mzee.
Mm. Yeah.
So tulijuana naye kitambo. So but sasa ni ile kwa internet hatukuwa tuna nini sana.
Mm. Mm.
But sasa kujuana naye tulijuana kitambo.
Yeah.
Yeah.
Oh, okay, kuzumkakamka kwa mabeste kabisa, which is yeah.
Yeah. Hata si mabeste, sisi ni majamaa tu, sisi ni marafiki, lakini unajua sisi ni marafiki.
Mm. Mm. Mm.
I think pia muziki imetuleta pamoja.
Mm.
Apart from muziki, kuna time sasa, kuna time before COVID.
Mm.
Hapo tu tukiwa katika time ya COVID hapo.
Mm.
Unajua pia kuna time muziki ilikuwa imelala.
Yeah.
Alafu mbwembwe hakukuwa na mbwembwe.
Mm.
Alafu KRG pia hakuwa ame get, hakuwa ameshika vizuri vile inafaa.
Yeah.
Lazima kungekuwa tu na hiyo mbwembwe ya internet, cause kimuziki bado kijana anahangaika hata sahi.
Mm. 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 Yeah. Mm.
Ni ile ngoma moja tu ile moja tu yake nilimpea mambo imechemuka hiyo.
Mm.
Ile tulimpea verse ile. Hiyo tunaweza sema sahi amepiga.
Mm. Mm.
Yeah.
So but anyway, so hiyo back and forth yangu na yeye ilikuwa real.
Mm.
Ilikuwa ukiona tunakosana si ati ni sinema ati tunapanga internet.
Mm. Mm.
Kuna ni real yani. Kwa sababu KRG pia anapenda sana kuambia pia akisema kitu ifanyike.
Mm. Mm. Mm.
Na akiamka leo aseme hivi, anataka ati akisema msupport yeye.
Mm. Mm.
Lakini mimi I have something that sasa mwafrika kama mimi ni best yako, ukisema kitu na mimi hainibambi nitasema hapana.
Mm. Mm. Mm.
Nitakuja nikwambie. Na kama unataka niende kwa internet niseme hapana, nitaenda kwa internet niseme.
Mm. Mm.
Mm.
So mimi huyo ni mimi.
Mm.
That is me. So unaona sasa KRG pia ni msee wa anaamka leo atasema hivi. Akisema hivyo anataka sisi wote tuseme aje?
Mm.
Na mimi si feel kusema hivyo. So unaona hapo tunagongana.
Yeah.
Na kila mtu ako na right ya kusema kijana ana feel.
Yeah.
Sasa kama kuna siku fulani ameamka anaanza kusema ati nyinyi wa Kenya bana mnalalamika juu ya mafuta.
Mm. Mm.
Mnalalamika juu ya mafuta na hata hamna gari. Unalalamikaje bila mafuta? Unalalamikaje ati bei ya mafuta imepanda na hauna gari?
Mm. Mm. Mm.
Lakini unajua hiyo kitu ameshasema yeye na akaacha hivyo.
Yeah.
So unajua Wakenya huko wanaanza kutu attack nini kuna nini nini, wanaanza kusema huyu anaongea nini nini.
Mm.
Kwa lazima ukiwa na gari ndio mafuta nini make sense nini. Sasa mimi nikasema side yangu.
Mm.
Nikaenda against yeye kwa sababu ukisema mafuta imepanda watu wakilalamika haimaanishi ati ni gari tu.
Yeah. Yeah. Ni kila kitu, stima.
Inakuja na a lot of thing.
Mm.
Yeah.
Kila kitu inapanda.
Mm.
So isikuwe tu ni mafuta ya gari.
Mm. Mm.
So una vitu kama hizo. Lakini yeye alishasema na akasema na akamaliza na so ukiona saa zingine tunagombana na yeye, by the hata saa zingine tunanyamaziana.
Mm. Mm. Mm.
Yeah. Which happens.
Tunanyamaziana kabisa tu, kila mtu anafanya mambo yake na inakuwa ni real kwa sababu tusifake, tusikuwe wale wasee mazee tumekosana hivi alafu tukishaeka kamera hivi, yeah, buda yaje, iko sasa tunafanya, tuna fake for internet.
Yeah. Yeah.
Kama haiko sawa kwa ground, isikuwe pia sawa kwa internet.